Kutoka Kagera. Vincent Masawe mwenye umri wa miaka 36 maarufu kama Bwana Harusi aliyepotea muda mfupi tu baada ya harusi yake na baadaye kukutwa kwa mganga wa kienyeji Chake Chake Pemba, anayekabiliwa na mashtaka ya wizi wa gari na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, ameachiwa huru kwa dhamana. Hii ni ripoti ya Mariam Shabani ilikuwepo mahakamani leo ikisimulia zaidi.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo Januari 3 mwaka 2025 imemweka huru kwa dhamana Vincent Masawe ambaye kwa mara ya kwanza alifikishwa mahakamani hapo Disemba 24 mwaka 2024 na kusomewa mashtaka yake ambayo yote aliyakana. Mahakama imeweka wazi dhamana yake iliyohitajika kuwa na wadhamini wawili wenye vitambulisho vinavyotambulika, bondi ya maneno ya shilingi milioni 5 pamoja na fedha taslimu au mali isiyohamishika yenye thamani ya shilingi milioni 9. Mfanyabiashara huyo alishindwa kutimiza masharti ya dhamana hiyo, hivyo ikamlazimu kurudi mahabusu mpaka atakapokamilisha masharti hayo. Mshtakiwa amedhaminiwa na mke wake Jacqueline Mtui na shemeji yake Mohamed Mkoko. Wakili wa serikali Titus Aaron ameieleza mahakama mbele ya hakimu mkazi mkuu Beda Nyaki kuwa mshtakiwa amefikishwa mahakamani kutoka rumande kwa ajili ya mahakama kuangalia iwapo ametimiza masharti ya dhamana. Baada ya kueleza hayo, wadhamini wa Masawe walitoa barua na kuziwasilisha mahakamani kwa ajili ya kukaguliwa kama vimekidhi vigezo. Wadhamini walikamilisha masharti hayo na Masawe akaachiwa huru kwa dhamana na kesi yake imeahirishwa hadi Januari 7 mwaka 2025 kwa ajili ya kutajwa. Mariam Shabani, EATV.
Haya, ukipita katika mitandao yetu ya East Africa TV basi iko taarifa hiyo na naona maoni yenu mbalimbali. Nimekuona Mixego.